Abe.
Jina lako nani?
Fikiri Kahembe.
Umepata msaada huu kutoka wasikilizaji wa Iyamba TV, unawaambia nini?
Merci sana.
Utapendelea siku zingine wafanyie?
Antuka merci sana, basi tusahau tena juu baendelee na mvula inatafuta tuua. Antuka batufanyizie memwa tena kitendo kia bametutendea tena batutendee tena, basi tusahau.
Jambo sana. Hapa tunapatikana maeneo za Lueshi, kuna mara hali ya kempi hapa ikoje?
Tunasema ya kwamba hapa ambapo tunapatikana ni kempi ya Lwashi. Hali hapa inaendelea kuwa mbaya, sababu wakimbizi wengi hali haiko mzuri kwa kukosa chakula, pia mavazi wanakosa. Ila tunasema kwanza asante kwa Iyamba Lyetu TV kwa kutuma hii msaada kidogo kwa ajili ya wazee, walemavu, pia wayatima na wale ambao hawajiwezi. Tunasema Mungu abariki kwa yule mtu ambaye alitoa pesa kwa kusaidia kidogo, na siku ingine Mungu amsaidie. Ila tunasema kwa wale ambao wanaendelea kufuata Iyamba Lyetu TV wasichoke, waendelee kusaidia, sababu hali iko mbaya. Hata ndani ya kambi dawa hakuna, hatuna hata hospitali, ila matunzo inakuwa vigumu sana. Yule ambaye anaweza kutusikilia huruma anaweza pia kusaidia kempi yetu ya Lwashi, sababu magumu inapita kiasi.
Asante kiongozi. Kuna mara wale ambao wanakuwa wasikilizaji wa Iyamba TV katika maeneo za dunia yote mzima wanaweza wakafanya nini makusudi kupata kuwasaidia ninyi ambao mnapatikana katika kempi hapa sababu ya vita hapa?
Nikusema ya kwamba wale ambao wanatufuata katika dunia yote mzima ili waweze kutusaidia, kusema kwamba wanaweza sabili wanaweza kupitia kwenye Iyamba Lyetu TV, wakiweka ile mchango kidogo itatufikia, sababu Iyamba Lyetu TV ni radio ambayo tunatumainia sana, ni watu ambao wana uaminifu.
Kwa sasa hali ya wanawake, sababu hakuna madawa hapa, kuna mara ya kusafisha choo, ya kuweza kupata kuleta hali ya usafi hapa, mnafanyaje?
Kusema ya kwamba kwa hali ya wanawake, sababu hakuna dawa ya kuweza kusafisha choo, wanawake wanapatwa na magonjwa, ile magonjwa ya wanawake ambayo inasemewa infection. Sasa ile mainfection sababu ya kukosa usafi, kukosa vitu vingine vinaweza kuwasaidia, hasa vile sababu ndani ya kempi hakuna pesa, hakuna yule atapata pesa ya kununua hata kaleso au sabuni. Sasa ndio kwa maana wanawake wengi wanagonjwa, lakini ile msaada ikakuja kwa kuwasaidia inaweza kuwa kitu ya maana sana kwao.
Kuna mara mwito wako mkubwa kwa serikali yetu ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo, sababu wamoja wanasema kwamba hali ingekuwa vizuri wangeweza kupata kurudi nyumbani. Kuna mara ni mwito gani ambao unatolewa kwa serikali?
Nikisema ya kwamba mwito ambao natoa kwa serikali yetu ya Kongo, kwa Bwana Felix Tshisekedi, nasema Mungu aweze kurudisha adui nyuma, aweze kupiga adui ili aondoke, ili turudie katika maeneo yetu, sababu ili tuendeleshe miradi yetu sababu ile kawaida.
Haya, ndugu wasikilizaji wa Iyamba TV, hapa tunapatikana ngamo za Lueshi na tumekuwa tukiweza kupatia msaada kidogo kwa wale ambao ni wazazi, wajane pamoja na watoto ambao ni mayatima, na kwa siku zitakazokuja, kuna mara kwa bahati ya Mwenyezi Mungu tutaweza tena tukarudia mahali hapa. Kiongozi, unaweza kujitambulisha kwa majina za kwako?
Kusema ya kwamba mimi kwa majina ya kwangu naitwa kwa jina la Kilofu Nyambasi Janti, nikiwa mwandishi wa site yetu ya Lwashi.
Tunashukuru.
Amen.
Wandugu wapenzi, hamjambo. Sisi sio ONG, sisi sio UNHCR, lakini sisi ni watangazaji wa habari wa Iyamba Lyetu TV. Tunatangazaka habari za vita. Sasa basi, tunakosa tunakusanya misaada kwa wale wenye wanasikiaka habari zetu ba inje na ndani ya Mukongo. Huko wenye biko Bukavu batuma kama 2000 francs, matuma ma $5, ma $10, ça dépend na uwezo ya wale watu biko juu. Tunafika hapa mkambi, tunakamata malalamiko zenu, zile malalamiko zenu ndio zinafanya wale wasikilizaji wasikie huruma. Bakishasikia huruma ndo wanatumaka huu msaada kidogo. Leo batupatia msaada ya kuja kupokeza watu 40. Huyo msaada umetoka kwa mtu umoya. Kipindi cha mbele tulifikaka tena tukapokeza wajane, wayatima pia na watu wasiojiweza kama wazee. Sasa tuliwapokezaka sabuni sasa tena mkambi tena kipindi cha mbele. Leo akasema na mie hii yangu kidogo mwafikishia watu 40. Ndio kwa maana leo Iyamba Lyetu TV inafikisha huu msaada kwa hizi familia, kwa wajane na wayatima.
Nyumba kwa nyumba tuone wale wazee, tuone wale wajane ili tuwaandike na tuwafikishie msaada. Ndio kwa maana tulipata liste ya wazee na wajane na mayatima. Tuko pamoja? Msaada haieneaki watu yote. Hata UN kwa banaishi miezi na bafika kwa mnani ya UN. Tulikuwa tunafika kwa nyumba za wazee hao kwa nami si yapokeaka. Angalia kisi bashi yangu iko baba na bashe si yapataka. Ndio maana mzigo gisi ilifika mwata beneficie leo, kesho na mwingine tena atabeneficie. Haiko vile bandugu. Baada inabidi mjue ni nini na nini. Hata itenda kwa mtoto afikishie mama yake waishone. Tutapana yola ya nguo, tutapana nani ya chumvi, pia tutapana na bunga, tutapana na mabolbo ya mafuta. Ilikuwa previ tuwaletee pesa hizo za nguo. Kila mtu angepasha pata 7,200 ya makongomani. Tukaona ni vema pale tuwaletee pesa, tuwaletee kanguo kafinike hata aibu tena kumwili zetu. Tulifanya mubaya? Tunaanza. Mwenye baliandika ni Rosa Nyira Rwango.
Huyo bibi yangu, njoo bibi yangu mkubwa, njoo bibi yangu hata. Njoo bibi yangu huyu tayari.
Rosa Nyira Rwango, leta nguo.
Njoo kwa bibi yangu.
Kamata hapo. Chia chini tate, chia chini.
Wewe kwanza pale bibi yangu. Bibi yangu. Bibi yangu, karibu sasa. Pale mvalishe kwa
Yambo.
Jambo sana.
Umefata haka kamsaada kidogo na ambia nini wale waliotuma msaada hii?
Mungu awabariki sana.
Asante.
Mungu awabariki.
Mkinyarwanda alikuvuga mu Kinyarwanda.
Asante, asante.
Bibi yangu sawa. Dalala kule leo.
Kanda Mulume. Kanda Mulume.
Jole.
Mungu awabariki.
Ongea tu.
Mzee jambo.
Jambo sana wao.
Wale ambao wanatusikiza kunako Iyamba TV wamekutumia msaada huu kidogo, na waambia nini kuna mara?
Nasema Mungu awabariki, watukumbuke kwa hii vita yenye tunayokuwa ya mateso yote hii. Asante. Waendelee na kutukumbuka. Asante. Nashukuru.
Sibazire Mwambala. Sibazire Mwambala. Haina shida, aende tu. Kisangani Jean Pierre. Mwisha Bahati. Butwiri. Nyirabutwiri Domitila.
Leo nabeba mimba leo. Leo. Bamwite Rinanondo.
Ala ni sawa.
Ala na shida wala
Sawa.
Saidia kuhoji mkinyabwisha nao juu tunafanya Kinyarwanda ndani hivi. Namtasi Malira. Karibu.
Mwambie Mkinyabwisha kama amepata msaada anasema nini?
Wana ya Kiswahili. Tate wanakuuliza pale, sema unapata msaada juu ya nini?
Tate,
Jambo tate. Jambo. Msaada unatoka kwenye msikilizaji mmoja wa Iyamba Lyetu TV, sijui namwambia nini ambaye ametuma huu msaada.
Mungu awabariki.
Asante.
Leo ndalala mule.
Nyandwi Kabungo.
Nenda kula depo.
Nyandwi Kabungo, umepata msaada kutoka Iyamba TV, msikilizaji wa Iyamba TV, unawaambia nini?
Mape amnazo.
Mapea mnazo.
Mapema nazo.
Nape amnazo.
Asante.
Mapea mnazo.
Nyota Bahati.
Nyota Bahati.
Ule utafika mbele ya siku. Beti ule nyuma si yako kwanza. Ona beti pale kwa sekati banda mtuma.
Ando slogan. Ando slogan. Yako tunapana takule shie tebeka bimbili tunapana kule. Acha hapo tunapana ndo slogan kiongezee.
Tate msikie.
Kuyamba atapata kuyamba sama mama wa dini.
Ona tate. Jo msikie jina zenu mzuri. Mko wajane njia
Tuzogee kwa nyuma wa mama. Tuzogee kwa nyuma basi pole pole.
Furahisha Anastasia.
Furahisha Anastasia.
Furahisha Anastasia. Debloke.
Furahisha Anastasia.
Debloke, debloke.
Furahisha Anastasia.
Iko wapi?
Kabumba. Kabumba Miruho.
Kabumba Miruho.
Kabumba Miro.
Tumaini Kisangani.
Silale kule mzuri.
Ayako. Elena Bindo Kahindo.
Elena Bindo Kahindo.
Jole debloke ule sasa.
Kazi ya nchi zinaendelea, utajiri waliotoa Kongo, masikitiko wenye nchi yao, mali zao wazona kwenye pipa. Kweli ndugu zangu, mimoyo unavimba napokumbuka Babu Lumumba alivyoteswa kisa Kongo. Na watakao kosa wajue kwamba kesho kesho yake wengine wataandikwa, kwa kuwa hii msaada itafungua njia zingine misaada. Shida ni moja.
Hapo mwenye kuandikiwa bado atabarikiwa.
Sasa
Matate mrudie nyuma.
acha hapa. Nyerezi Nyenyeri Silvia Ndakazirayo. Mzee.
Raekinda nono. Nono raekinda.
Ana Kinyarwanda.
Tate, jambo. Umeweza kupata msaada huu kutoka wasikilizaji wa Iyamba TV, unawaambia nini?
Ase Mungu ababariki mara tano.
Kabumba Miruho.
Nete nivuta machozi, nene nivuta machozi mie. Kongo Kongo, Kongo ya mababu Kongo. Nene nivuta machozi, nene nivuta machozi mie. Kongo Kongo, Kongo ya mababu Kongo. Mina Najiuliza kweli ndugu zangu, hivi ni lini yatakwisha ya majungu? Na ni nini tumemkosea Mungu? Kongo eh, Kongo.
Kahindo Balume. Muserukura Teofile Banzi. Mukamwibe Blonia. Espe Sifa Chahi. Justine Bike Bunyere. Bunyere.
Nchi zinaendelea, utajiri waliotoa Kongo.
Fikiri Kashamba. Umeandikwa? Eh? Uliandikiwa? Jina lako nani? Nani?
Hapa tunapatikana maeneo za Lueshe na tunapokea hapa wamama ambao wameweza kupata msaada kidogo kutoka Iyamba TV. Mama, umepata msaada kutoka Iyamba TV. Kwa wale wasikilizaji wa Iyamba TV unawaambia nini?
Merci.
Kuna mara hapa mtapendelea wale wasikilizaji wetu wafanye tena nini ya zaidi? Wabadilishe. Jina lako nani mama? SP. Asante. Mama, jina lako nani? Umepata msaada kwa wasikilizaji kutoka Iyamba TV. Unasema nini kwa hali hii ya msaada kutoka?
Tunasema merci, tunashukuru kwa kutupatia msaada kwa wajane. Mungu awabariki na wazidishie nguvu.
Asante. Utapendelea siku zingine wafanyeje tena?
Siku zingine watukumbuke tena, wasitusahau, waendelee kutukumbuka.
Asante. Mama, umepata msaada huu kutoka Iyamba TV. Unasema nini katika msaada huu?
Mimi nawapatia asante, Mungu awabariki.
Asante. Nashukuru sana. Sawa. Mama,
Abe.
jina lako nani?
Fikiri Kahembe.
Umepata msaada huu kutoka wasikilizaji wa Iyamba TV, unawaambia nini?
Merci sana.
Utapendelea siku zingine wafanyie?
Antuka merci sana, basi tusahau tena juu baendelee na mvula inatafuta tuua. Antuka batufanyizie memwa tena kitendo kia bametutendea tena batutendee tena, basi tusahau.
Nashukuru sana. Kiongozi, jambo sana. Hapa tunapatikana maeneo za Lueshe. Kuna mara hali ya kempi hapa ikoje?
Tunasema ya kwamba hapa ambapo tunapatikana ni kempi ya Lwashi. Hali hapa inaendelea kuwa mbaya, sababu wakimbizi wengi hali haiko mzuri kwa kukosa chakula, pia mavazi wanakosa. Ila tunasema kwanza asante kwa Iyamba Letu TV kwa kutuma hii msaada kidogo kwa ajili ya wazee Walemavu pia wayatima na wale ambao hawajiwezi. Tunasema Mungu abariki kwa yule mtu ambaye alitoa pesa kwa kusaidia kidogo, na siku ingine Mungu amsaidie. Ila tunasema kwa wale ambao wanaendelea kufuata Iyamba Letu TV wasichoke, waendelee kusaidia, sababu hali iko mbaya. Hata ndani ya kambi dawa hakuna, hatuna hata hospitali, ila matunzo inakuwa vigumu sana. Yule ambaye anaweza kutusikilia huruma anaweza pia kusaidia kempi yetu ya Lwashi, sababu magumu inapita kiasi.
Asante kiongozi. Kuna mara wale ambao wanakuwa wasikilizaji wa Iyamba TV katika maeneo za dunia yote mzima wanaweza wakafanya nini makusudi kupata kuwasaidia ninyi ambao mnapatikana katika kempi hapa sababu ya vita hapa?
Nikisema ya kwamba wale ambao wanatufuata katika dunia yote mzima ili waweze kutusaidia, kusema kwamba wanaweza kupitia kwenye Iyamba Yetu TV wakiweka ile mchango wao kidogo itatufikia, sababu Iyamba Yetu TV ni radio ambayo tunatumainia sana, ni watu ambao wana uaminifu.
Kwa sasa hali ya wanawake, sababu hakuna madawa hapa, kuna mara ya kusafisha choo, ya kuweza kupata kuleta hali ya usafi hapa, mnafanyaje?
Kusema ya kwamba kwa hali ya wanawake, sababu hakuna dawa ya kuweza kusafisha choo, wanawake wanapatwa na magonjwa, ile magonjwa ya wanawake ambayo inasemewa infection. Sasa ile mainfection sababu ya kukosa usafi, kukosa vitu yenyewe vinaweza kuwasaidia, sasa vile sababu ndani ya kempi hakuna pesa, hakuna yule atapata pesa ya kununua hata kaleso au sabuni. Sasa ndio kwa maana wanawake wengi wanagonjwa, lakini ile msaada ikakuja kwa kuwasaidia inaweza kukua kitu ya maana sana kwao.
Kuna mara mwito wako mkubwa kwa serikali yetu ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo, sababu wamoja wanasema kwamba hali ingekuwa vizuri wangeweza kupata kurudi nyumbani. Kuna mara ni mwito gani ambao unatolewa kwa serikali?
Nikisema ya kwamba mwito ambao natoka kwa serikali yetu ya Kongo kwa Bwana Felix Tshisekedi, nasema Mungu aweze kurudisha adui nyuma, aweze kupiga adui ili aondoke, ili turudie katika maeneo yetu, sababu ili tuendeleshe miradi yetu sababu ile kawaida.
Haya, ndugu wasikilizaji wa Iyamba TV, hapa tunapatikana ngamo za Lueshi na tumekuwa tukiweza kupatia msaada kidogo kwa wale ambao ni wazazi, wajane pamoja na watoto ambao ni mayatima, na kwa siku zitakazokuja, kuna mara kwa bahati ya Mwenyezi Mungu tutaweza tena tukarudia mahali hapa. Kiongozi, unaweza kujitambulisha kwa majina za kwako?
Kusema ya kwamba mimi kwa majina ya kwangu naitwa kwa jina la Kilomfu Nyambasi Janti, nikiwa mwandishi wa site yetu ya Lwashi.
Tunashukuru.
Amen.